Ndugu yetu ana swali lizuri, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari gani shehe? Mi nilikuwa na swali na swali langu linahusu masiku 10 ya Dhul-Hijjah, hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijjah. Kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna imamu alikuwa anajaribu kuyazungumzia ubora na ujira unaopatikana katika hizo siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijjah. Akawa amesema, ndio nilikuwa nataka nijue kama hizi hadithi ni sahihi au. Akawa amesema ambaye ni hadithi ya Mtume ambaye ataswaumu siku moja ya mwezi wa Dhul-Hijjah katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijjah, ujira wake ni sawasawa ameswaumu mwaka mzima. Yani bimaana mwenye ataanzia kufunga tariki 1 mpaka tariki 9 atakuwa amefunga miaka 9. Ni hadithi alitoa, ndio nilikuwa nataka nijue hii hadithi, je, ni sahihi? Ni kweli?
Hadithi nyingi zilizopokelewa kuhusu fadhila za saumu za Dhul-Hijjah kuanzia tarehe 1 kupandisha, nyingi ni dhaifu. Nyingi ni dhaifu. Kuzungumzia ufadhila wa saumu ya Dhul-Hijjah labda tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 ni dhaifu nyingi. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha akasema, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam saiman fil ashr qat, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam saiman fil ashri qat, sikuwahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga siku hizi 10 za Dhul-Hijjah hata siku moja. Kwa hiyo saumu za Dhul-Hijjah kuanzia tarehe 1 kuzifunga zimepokelewa kwenye hadithi ambazo zimekumba vitu vyote vyema zikakusanya kwenye sehemu moja, kama ile hadithi mashuhur, hadithi inajulikana, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyam, hakuna siku al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, hakuna siku ambazo vitendo vizuri ndanimo, vitendo vizuri, unaona, kwa pamoja, hapana swaumu tu, vitendo vizuri, iwe ni kuwafanyia wazazi wema, kama unakuwa unawahudumia wazazi wako wahudumie, ukithirisha katika hizi siku, kama ni dhikri tofauti, takbira unazipiga katika hizi siku kwa wingi, ukiwa kwenye kikao chako, ukiwa sehemu yote katika ardhi, isipokuwa zile sehemu ambazo zimekatazwa kumdhukuru Allah ndanimo. Ndio maana ikapokelewa kwa salafu salih, ilipokelewa kwa Ibn Umar annahu kana yukabbiru fi jamii ayami al-ashr ala firashihi wa majlisihi. Hizi siku zote 10 Ibn Umar alikuwa anapiga takbir, au kwenye kitanda au kwenye kikao chake, kwenye ligala. Wa kana Ata ibn Abi Rabah yukabbiru fi al-ashr fi at-tariqi wa fi al-aswaq. Ata ibn Abi Rabah, mmoja katika matabina wema, alikuwa anamkabiri Allah, anapiga takbira katika hizi siku 10 za Dhul-Hijja, njiani hata sokoni. Kwa hiyo Qur'ani kwa wingi katika hizi siku 10, pia na saumu, pia na sadaqa, pia hata na hija, pia na umra. Imegusa vitendo vyote. Na pako hadithi nyingine ikagusa saumu, na yenyewe ni hadithi sahihi alipokea Imam Abu Daud kutoka kwa baadhi ya wakezi Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiallahu anhun, wanasema annahu kana yasumu 9 Dhul-Hijja, Mtume alikuwa anasaumu siku 9 za Dhul-Hijja, wa 3 ayyam min kulli shahr, na alikuwa anasaumu siku 3 za kila mwezi. Hizi hadithi mbili zinapingana. Ile ya Aisha radhiallahu anha, Aisha amesema sikuwahi kumuona. Amesema ukweli, Aisha hakuwahi kumuona, lakini wenzake waliwahi kumuona. Maana yake wenzake walipata elimu kuliko ya Aisha. Mtu asichukulie hadithi ya Aisha kukataza kusaumu akasema kwamba haijuzu kusaumu Dhul-Hijjah. La, Aisha amezungumza kutokana na elimu yake. Ni kama jinsi mimi naweza kukwambia kitu nikakwambia sikijui, haina maana kwamba hakipo, sijakiona kwenye vitabu, haina maana kama hakipo, ni kutokana na jinsi elimu yangu imenipeleka. Wal ilmu bahr, na elimu ni bahari.
Kwa hiyo swaumu hizi siku 9 za Dhul-Hijja ni jambo linakubalika, lakini hadithi ambazo zimepatikana katika kuhamasisha hasa swaumu za hizi siku nyingi ni dhaifu. Miongoni mwazo hiyo uliotaja wewe. Nadhani kwamba amekusudia hadithi isemayo man sama yawman min ayami al-ashr kataba Allahu lahu bikulli yawmin ajra sana, atakaye saumu siku moja ya Dhul-Hijja katika hizi siku 10 za mwanzo ataandikiwa na Allah kila siku ujira wa mwaka. Wa bikulli lailatin qama ila salati ajra lailatil qadr, na kwa kila usiku atakaposimama kusali sala usiku ataandikiwa kwamba amesimama usiku wa makadara, ule usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Hadithi si sahihi, ni dhaifu. Naam, endelea na swali lako.
Ubora wake. Akawa tena amesema matendo ambayo mwanadamu akifanya jema moja katika haya masiku makumi ya mwezi wa Dhul-Hijjah, jema moja ni sawasawa na swawabu 1000 katika haya masiku makumi. Afu ile siku yenyewe ya Arafa sasa, ukitenda jema unaandikiwa swawabu 10,000. Yani ama kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni swawabu 1000 1000 kwa jema moja. Lakini ikifika sasa siku yenyewe ya Arafa, ile tariki 9, ukitenda jema unaandikiwa swawabu 10,000. Haya ndio nilikuwa nataka niulizie nijue, je, hizi hadithi ni sahihi? Na ni hayo tu, na labda unaweza ukatuongezea yangine, ujira unapatikana na ubora wa masiku makumi insha Allah.
Ama kuhusu hiyo hadithi ya ujira 1000 au 100, huenda anakusudia ile hadithi ambayo imezungumzwa kwenye baadhi ya vitabu, hasa hasa vitabu vya raqaiq vya kuregeza roho. Hadithi inanukuliwa kwa Aisha radhiallahu anha, yani hadithi ndefu, tukiikata imefikia hatua kwamba alikuwa kijana mmoja anapenda mziki sana, lakini kijana huyo ikiwa ikifika Dhul-Hijja anaswaumu kuanzia tarehe 1. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuita yule kijana akamwambia, kwa nini unafanyaga hivyo? Yule kijana akamwambia Mtume, mimi niko na madhambi mengi, lakini najua kwamba hizi siku ni siku watu wanakuwa katika hija, wanakuwa katika uwanja ya hija tofauti, wakimwomba Allah tabaraka taala dua, na mimi natamani watakapomwomba dua Allah niwe katika swaumu nishiriki nao kwenye ujira. Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, kwa hiyo kwa maana hiyo una swaumu, basi sikiliza hizi habari. Fa inna laka bikulli yawmin tasumuhu adla raqaba, jua siku moja unayoifunga katika huyu mwezi Dhul-Hijja, basi ujue unapata kana kwamba umemwacha mtumwa huru wa miati badana. Pia wa miati badana, basi na kwa kila siku utakayofunga unapata ujira kama mtu ametoa sadaka ya ngamia 100, wa miati farasin tahmilu alaiha fi sabilillah, unapata ujira wa mtu alitoa farasi 100, zinabewa majeshi wa Allah kwenye njia ya Allah kwenye jihadi. Fa idha kana yawmu tarwiyati falaka fiha adlu alfi raqabatin, ikiwa sasa ni ile tarehe 8 siku ya kunywesha vipandwa maji, ndio maana ikaitwa hivyo. Kile kipindi tarehe 8 wananywesha vipanda vyao maji ili waende Mina, kwenye uwanja wa Mina, ili tarehe 9 waende Arafa. Kwa leo wananywesha essence gari zao, wafanyakazi zile gari kubwa kubwa na nini, wanajua tutawapeleka watu kule Mina waamkie tarehe 9 Arafa. Kwa hiyo hadithi inasema kwamba ukifunga hiyo tarehe 8 hiyo yaumu tarwiya, basi sio ujira tena wa 100, inakuwa ni ujira kana kwamba umeacha watumwa 1000 uhuru, wa alfi badana, umetoa sadaka ya ngamia 1000, wa alfi farasin tahmilu alaiha fi sabilillah, umetoa sadaka ya farasi 1000 zinaenda kupigana kwenye njia ya Allah. Fa idha kana yawmu Arafa falaka biha adlu alfai raqaba, ikiwa sasa utafunga siku ya Arafa, basi ujira wako kana kwamba umeacha 2,000 watumwa uhuru, wa alfai badana, umetoa sadaka ya ngamia 2,000, wa alfai farasin ta'milu alaiha fi sabilillah, farasi 2,000 unabeba watu kwenye njia ya Allah tabaraka taala. Wa huwa siyamu sanataini, sanatin qablaha wa sanatin ba'daha. Hii hadithi unaisikia wewe mwenyewe ni dhaifu, japokuwa yeye amesema 10,000, mimi sijaona 10,000, naona 2,000, labda anaweza kuwa ulimi umtangulia au amesahau kwenye badala ya kusema 2,000 akasema 10,000, au labda ni hadithi nyingine ambayo sijui. Ala kulli hali, hadithi zote zinazozungumzia vitisho na kuhamasisha vikali swaumu za Dhulhijja ni dhaifu, na hii hadithi yetu ni dhaifu. Kwa jamaa mmoja anaitwa Muhammad al-Muharram Ibn Mu'in anasema ni dhaifu, na Imamu al-Bukhari akasema munkarul hadith, hadithi zake ni mbaya sana. Tazama kwenye Mizanul I'tidal mujallad wa 6 karatasi ya 197. Na mimi nimekuwa nimeulizwa kwenye darasa langu la hii wiki kuhusu hadithi inayosema kwamba atakayefunga siku moja katika saumu za Dhul-Hijja analipwa saumu 70. Nikawa nimesikia kwamba anasema analipwa ujira wa mitume 70. Nikawa nimedhoofisha hadithi, lakini mmoja katika ndugu zetu maustadhi wetu wapendwa akanambia ipo hadithi inazungumzia kwamba atakayefunga siku moja kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala atawekwa mbali na moto wa Jahannam miaka 70. Hii inasaidia hayo. Nikasema naam, sahihi, hiyo hadithi ni sahihi, lakini mimi sikuwa nimesikia swali hivyo. Kwa hiyo katika kufanya utafiti nimekutana hadithi nyingine inafanana fanana na hiyo inayozungumzia ufadhila wa siku ya Dhul-Hijja. Naogopa siku isiwi aliyeuliza alikuwa anaikusudia ya hadithi. Hadithi nayo inasema wulida Ibrahimu al-Khalil fi awwali yawmin min Dhul-Hijja, amezaliwa Ibrahimu al-Khalil, Ibrahimu an-Nabi, amezaliwa siku ya kwanza ya Dhul-Hijja. Kwa sababu nikikumbuka swali lake ndugu yetu yule alikuwa amegusia gusia kitu kama siku ya kwanza ya Dhul-Hijja. Hadithi inaendelea inasema fasawmu dhalika al-yawm kasawmi 70 sana. Kwa hiyo atakayejaliwa kuswaumu tarehe moja ya Dhul-Hijja atalipwa kana kwamba ameswaumu miaka 70. Hii hadithi ni dhaifu. Qala Ibn Iraq, anasema Ibn Iraq wa fi sanadihi man lam aqif lahum ala tarjuma, man lam aqif lahum ala tarjumatihi, ala tarjumatin. Eti katika upokezi wake pako watu ambao hawajui ni wa kweli au si wa kweli, maana yake ni majhulin. Nipo na hadithi nyingi hapa mezani za kuhamasisha saumu ya za hizi Dhul-Hijja, hizi siku za Dhul-Hijja zote ni dhaifu. Acha nikuletee tu baadhi kwa kupigia mfano, tuache zingine nyingi ili uone kwamba saumu nyingi au hadithi nyingi za fadhila za hizi siku ni dhaifu. Ipo hadithi nasema man sama yawma tarwiya a'tahu Allahu mithla thawab Ayub ala balaihi, atakayesaumu tarehe 8 Dhul-Hijja atapewa mfano wa thawabu za Ayub alipovumilia matatizo yake. Wa in sama yawma Arafa a'tahu Allahu azza wa jal mithla thawabi Isa bin Maryam wa in lam يأكل يوم النحر حتى يصلي أعطاه الله ثواب من صلى في ذلك اليوم فإن مات إلى 30 مات شهيدا. Eti na atakayeswaumu siku ya Arafa atalipwa mfano wa thawabu za Isa ibn Maryam. Na mtu mwenye atavumilia hatokula mchana au asubuhi ya siku ya Idi tarehe 10 akavumilia, akifa ata yani kwa kifupi tu atapewa thawabu za mashahidi. Subhanallah. Hiyo ni hadithi. Na pako hadithi nyingine ndefu sana, nilikuwa nimeashiria kwenye baadhi ya darasa zangu ya kuonyesha fadhila za siku ya Arafa. Ni hadithi maudhu, na hii nitoka kuzungumza hapa ni hadithi iliyopachikwa. Pako jamaa mmoja anaitwa Hammad bin Amr, anasema Ibn Hibban kana yadhu alhadith. Huyu jamaa alikuwa anaweka hadithi kutoka kwenye mfuko wa baba yake. Haya, tulete hadithi ndefu ambayo subhanallah inazungumzia saumu Dhul-Hijja kuanzia tarehe 1. Ni hadithi ya maajabu sana. Naizungumza ili watu waijue na kuonesha kwamba saumu nyingi zilipatikana kuhusu fadhila za siku hizi khasa, kuhusu saumu za fadhila za siku khasa ni hadithi dhaifu.
Hadithi inasema inna al-yawma al-awwal min Dhil-Hijja ghafara Allahu li Adama dhallatahu faman sama dhalika al-yawm ghafara Allahu lahu kulla dhanbihi. Tarehe 1 Dhul-Hijja ndiyo siku Allah alimsameh Adam dhambi yake, na atakayeswaumu siku hiyo tarehe 1 Dhul-Hijja Allah atamsamehe dhambi zake zote. Ama al-yawm athani min Dhul-Hijja istajaba Allahu du'a Yunus ibn Matta, du'a Yunus ibn Matta فأخرجه الله من بطن الحوت فمن صام ذلك اليوم كان كمن عبد الله سنة لم يعص الله عباده أو لم يعص الله عبادته طرفة عين. Na siku tarehe 2 ndipo Allah alikubali dua ya Yunus ibn Matta. Kwa hiyo atakayeswaumu siku hiyo ndipo akamtoa Ibn Matta Yunus alayhi wa ala nabina salatu wassalam katika tumbo la samaki. Atakayeswaumu siku hiyo tarehe 2 Dhulhijja atakuwa kana kwamba ni mtu ambaye alimwabudu Allah mwaka mzima, hajawahi kumwasi Allah hata kufumbua na kufunga jicho, kukapua, ndo atalipwa hivyo. Na atakayeswaumu tarehe tatu kwanza, tarehe 3 yenyewe istajaba Allahu duaa Zakaria faman soma dhalika alyawm istajaba Allahu duaa. Tarehe 3 Dhulhijja ndipo Allah alimkubalia Zakaria dua yake. Atakayeswaumu siku hiyo atakubaliwa dua yake asijali. Haya, tarehe 4 wulida Isa alayhi salam faman soma dhalika alyawm nafasa Allahu anhu alba'sa walfaqra fakana yawm alqiyama ma'a safarati walbararati alkiram. Hadithi inasema hivyo, tarehe 4 ndipo Isa amezaliwa. Atakayesaumu tarehe 4 Dhulhijja Allah tabaraka wa taala atamuondolea matatizo yake na ufakiri, na siku ya kiyama atakuwa pamoja na asafara, wale masafiri, ambasadir, malaika watukufu waliokirimiwa. Ama tarehe 5 wulida Musa alayhi salam, amezaliwa Musa. Faman sama dhalika alyawm, atakaye saumu tarehe 5 Dhulhijja baria min an-nifaq wa min adhabi al-qabr, atawekwa mbali na unafiki na adhabu ya kaburi. Tarehe 6 ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kheri nyingi. Atakayesaumu siku hiyo ya tarehe 6, nadhara Allahu ilayhi bi'aini ar-rahma wa man nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibhu qat. Atakayesaumu tarehe 6 Allah atamtizama kwa jicho la huruma, na atakayetazama kwa jicho la huruma na Allah tabaraka wa taala hatuadhibiwa. Tarehe 7 milango ya moto ya Jahannam inafungwa, nayo ni milango misaba. Milango ya Jahannam misaba inafungwa, wala tuftah hatta tamdiya al-ayamu al-ashr min Dhilhijja, haifunguliwi mpaka siku 10 za Dhilhijja ziishe. Faman sama dhalika al-yawm, atakayeswaumu hiyo tarehe 7 ya Dhilhijja atafungiwa milango 30 ya ugumu wa maisha na kufunguliwa milango 30 ya wepesi wa maisha. Unaona, ina hadithi inaweka vitu ambavyo italazimika mtu kuswaumu tu. Tarehe 8 yaumu tarwiya, man sama dhalika al-yawm, man sama dhalika al-yawm u'tiya min al-ajri ma lam ya'lamuhu illa Allah. Atakayeswaumu tarehe 8 atapewa ujira ambao haujui isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Tarehe 9 Dhulhijja yaumu Arafa, faman sama dhalika al-yawm, atakayeswaumu siku hiyo atasamehewa mwaka ulioisha madhambi yake na mwaka utakaokuja. Na ndiyo siku Allah ameshusha kauli yake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tarehe 10. Hilo la tarehe 9 ni sahihi, limethibiti kwenye hadithi sahihi. Tarehe 10 siku ya Eid, siku ya Adha ya kuchinja, atakayekurubisha, atakayejitolea kichinjwa atasamehewa Ile damu ya kwanza, tonya damu ya kwanza inaanguka, dhambi zake zote zimevutwa, si za kwake peke yake, na dhambi za familia yake yote, kuanzia kwa mjomba mpaka kwa shangazi. Ukimlishiza mtu chakula siku hiyo ya Eid au ukatoa sadaka, baathahu Allahu yauma alqiyamati amina, basi jua kama siku ya Kiyama Allah atakufufua umesalimika. Watakunu fi mizani athqal min jabal Uhud, mzani wako kwa sadaka hiyo itakuwa ni nzito kuliko mlima wa Uhud. Hadithi ni mbovu mbaya, imejaa michanga, vumbi, majivu, udongo, matope na balaa zote, si sahihi, usikubali. Huu ni mfano tu mdogo katika mingi na hadithi nyingi sana nimeziacha hapa za kuonesha kwamba kuhamasisha kwa swaumu katika Dhul-Hijja ni dhaifu. Ipo tu hadithi ambayo tumekutangulizia mbili tu ambazo tunazikumbuka zinatufikia za usahihi wa kuswaumu Dhul-Hijja, ile hadithi ya kugusia vitendo vingi kwa pamoja. Hizi ni siku za kufanya vitendo tofauti vizuri vizuri, na hadithi ya baadhi ya wake za Mtume kama Mtume alikuwa anafunga hizi siku, bas zingine nyingi sana zishakie. Wallahu alam.